Ni wakati mwingine mwanafamilia wa MCD Sports Zone na mwanamichezo mwenzangu, tukaangalie habari kubwa za kimichezo na burudani, lakini ukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea chaneli hii ya MCD Sports Zone, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani na matukio yote kwa urahisi zaidi. E bwana, kuna taarifa imetoka hapo jana ikimhusisha mnyama Simba. Simba Sports imeendelea kutangaza ukubwa wake barani Afrika. Simba Sports inaendelea kuonyesha jinsi gani inatangaza vyema bendera ya Tanzania katika michuano ya kimataifa. CAF imetangaza vilabu bora vya mwaka uliopita kwa maana msimu wa 2023, I mean 2024 na 2025. Timu ambazo zimefanya vizuri katika msimu uliopita ni pamoja timu bora za mwaka ni pamoja na CR Belouizdad kutoka Algeria, lakini pia Constantine kutoka Algeria, ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, lakini Pyramid kutoka Misri, RS Berkane kutoka nchini Morocco, Mamelodi Sundowns kutoka South Africa, Orlando Pirates kutoka South Africa, lakini hapa kuna timu inaitwa Stellenbosch kutoka South Africa, lakini hapa kuna Al Hilal Omdurman kutoka Sudani pamoja na Simba Sports Club kutoka Tanzania. Timu pekee iliyotoka kutoka Tanzania ni Simba Sports katika timu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, yani zile timu 10 bora zilizofanya vizuri msimu uliopita kwenye CAF Champions League, basi mnyama yupo katikati ya hao Al Hilal Omdurman, Simba Sports, Stellenbosch, Orlando Pirates, Mamelodi Sundowns, CR Belouizdad, RS Berkane, Constantine, ASEC Mimosas pamoja na Pyramid. Hizi ndio timu zilizofanya vizuri msimu uliopita kwenye anga za kimataifa. Na mwanafamilia, ni ukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania kwa urahisi zaidi. Subscribe, share na kucomment.